Na kwa miaka mingi baadhi ya wakazi wa Kapteren waliendesha biashara haramu ili kusaidia familia zao. Hali hiyo iliyowafanya kukabiliana mara kwa mara na vyombo vya sheria. Lakini kama anavyoarifu Collins Shitiabai, mambo yalibadilika baada ya serikali kupitia mamlaka ya maendeleo ya Kerio Valley kukarabati bwawa la Etio.
Wakazi walitumia fursa hiyo kuanza biashara halali kama upishi kwa wafanyakazi wa mradi wa kilimo cha mboga asili kama managu, hatua iliyowasaidia kuacha maisha ya vurugu.
Kama mwaka huu mzima tangu tuanze mwaka tuliweza kupata haya maji, na inatusaidia sana kwa kuwa hatupandi yale mimea ambayo yanachukua muda. Tunapanda mboga, pyrethrum.
And this is to mitigate drought and to supplement specifically irrigated agriculture in this particular area.
Baada ya bwawa kukamilika, wengi walianza kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia maji ya bwawa. Wengine waligeukia pilipili hoho, mboga na matunda kama passion, wakipata kipato cha hadi shilingi 3,000 kwa wiki. Kwa sasa wengi hawategemei ajira za mtaani na wana uwezo wa kutunza familia zao na kushiriki shughuli za kijamii kwa amani.
In the whole area, it benefits about 1,500 people or households and about 2,500 livestock.
Bwawa la Etio sasa linahudumia kaya 4,500 na kumwagilia zaidi ya ekari 6,000. Serikali inapanga awamu ya pili ya mradi ikiwemo ujenzi wa matangi makubwa na usambazaji wa maji kwa vijiji vya mbali. Pia wakulima wamefunzwa ufugaji wa samaki na kupewa miche ya miti ya matunda. Mradi huu umeongeza ajira, chakula na kipato na kuchangia ajenda ya maendeleo ya kiuchumi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Keiyo.
Nayo Tume ya Jinsia na Usawa